Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi labda nifanye jambo moja. Mimi naamini kura hizi hatuna mashaka nazo kabisa. Kura za Magufuli zinatosha, kura za wabunge zinatosha, lakini mwenyekiti, nataka niwaongoze watu hao tuingie mkataba. Sawa? Kila mtu afikishe hapa kwenye nafsi yake. Tufikishe kwenye nafsi yake. Kama waandishi wa habari mimi mnaangalia, asiyefikisha na maana haikula sisi. Tufikishe, tufikishe, tufikishe. Maana yake ni nini? Tunakubaliana nafsi zetu ziende zikatende kama tulivyozungumza. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana.
Josephat Gaspar Mwagala, nilikuwa ni mtiania jimbo la Mufindi Kusini, ambapo Mr. David Mwakiposa Kihenzile aliibuka kuwa mshindi. Katika kura za maoni mnapishana hapa na pale, lakini mwisho wa siku anapotokea mshindi mmoja, basi tunaungana kwa umoja wetu kuhakikisha kwamba chama kinapata ushindi wa kishindo. Naomba niwaambie ndugu wana Mufindi Kaskazini kwamba hakuna ilani ambayo inatekelezeka kwa 100% zaidi ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Labda tu hatuna utamaduni wa kusoma ilani za vyama vingine, lakini kama tunaweza kuchukua na kusoma ilani za vyama vingine, kwa kweli unaweza ukajuta kwa nini umeisoma. Kwa hiyo sina mashaka kabisa na uwezo wa Mr. Kigahe. Kigahe ni rafiki yangu, namfahamu kwa muda mrefu sana, anao uthubutu, ni mcha Mungu na anao uthubutu na ana ahadi za kweli. Ninaamini kwamba kumchagua Mr. Exaudi Kigahe mtakuwa mmepata mbunge wa kweli na hamtakuja kujuta katika maisha yenu, na pengine mtakaa mkijiuliza kwamba hivi tulikuwa wapi siku zote. Kwa hiyo ninachowaomba tarehe 28 mwezi wa 10 mfanye kazi moja tu, mpeni ubunge Mr. Kigahe. Kura zetu zote za urais ziende kwa John Pombe Magufuli, na ninaomba mtuletee madiwani wa kata zote 11 wa Chama cha Mapinduzi. Ushindi utakaoupata katika wilaya ya Mufindi itakuwa ni sifa kubwa sana kwa mkoa na sisi wananchi kwa ujumla wetu. Ni Chama cha Mapinduzi peke yake ambacho kitaweza kutuletea maendeleo ndani ya jimbo letu na wala sio vinginevyo. Tafadhali naomba tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2020 msituangushe, mfanye kweli. Asanteni sana.
Wana CCM na wasiokuwa wana CCM, CCM oye! Magufuli safi! Kigahe safi! Nyeo safi! Sasa mwenyekiti, mimi wanapenda kuimba, lakini bahati mbaya sijajaliwa sauti. Kwenye kwaya wanasema kuna sauti ya kwanza mpaka ya nne. Sasa mimi ya kwangu sijui ni ya nane, lakini hiyo hiyo kwa sekunde mimi nitaimba kidogo na nyinyi mtaitikia, sawa jamani? Nunza mwana huyu nene nunza, nunza mwana huyu nene nunza siandema. Nunza itama ikinene nunza, nunza itama ikinene nunza sikindema. Nunza itama ikinene nunza, nunza itama ikinene nunza sikindema. CCM oye! Mimi naitwa Cosato David Chumi, ndimwa Chumi Silafwa, na kama alivyosema ndugu yangu Kihenzile, nimekuwa mbunge wa Mafinga mjini kwa miaka 5. Nilikuwa na kaka zangu Mahmudu Mgimwa na Melad Kigola, na sasa na mimi nimepata kaka yangu Kigahe ambaye wakati tunasoma chuo kikuu pale tunaita Holi 2, yani bweni namba 2 chuo kikuu cha Dar es Salaam. Yeye alikuwa anakaa chumba tuseme 331, mimi 332, japo alikuwa mbele yangu mwaka mmoja. Kwa hiyo ni kaka yangu. Lakini na yeye kama ilivyo mimi na kama ilivyo Kihenzile, wote tumetoka kwenye utumishi wa umma. Kwa maana hiyo milango ya kugonga kwanza tunaijua, lakini hata tukifunguliwa silika angalau kuta uinani, Kihenzile umekuja sasa siku bwana, Chumi umekuja, Kigahe umekuja.
Kwa hiyo jamani, tutafanya kazi kama timu, tutashirikiana kwa niaba ya nyinyi ambao sisi tunawatumikia kwa manufaa ya Mufindi. Na mimi wanasema Mufindi ikinoga, Iringa imenoga, Tanzania imenoga. Na ili inoge Mufindi, na ili inoge Mufindi ndugu zangu, na ili Iringa sasa inoge, ni lazima tunao wajibu wa kumpa Mheshimiwa Magufuli kura za heshima, kumpa ndugu yangu Kigahe kura za heshima, kumpa Nyeo kura za heshima. Na niwaambie siri moja, tuna mikoa karibu 32 nchi nzima. Hivi ndugu zangu, Petri Odesa kwa mvaa yule Magufuli, na wilaya yetu kitaifa imekuwa ya kwanza kwa kumpa kura nyingi. Alafu kuna mwingine labda imekuwa wilaya 32. Nani atakuwa kwanza kupokelewa? Kwa ninawaomba jamani, kaokobita kaokobita, kwa hiyo mkono utoao ndio ufanyeje? Sasa ili tukapokelewe vizuri kama wawakilishi wenu, niwaombe tarehe 28 widele mlaela kwa Magufuli wigita kiki, kwa Kigahe wigita kiki, kwa Nyeo wigita kiki. Na hiyo tarehe 28 mara nyingine sisi wana CCM twaiti ila tutashinda tu. Kwa kuikala kukaa au vita kufyungu, hapana. Siku hiyo mimi wewe kama mama nyumbani, hata kama utashindwa kupika piga nambi upolo, ili wote tuongozane tukapige kura tukadelemle. Sawa jamani? Manake hiyo itatupa sisi kifua mbele cha kwenda kuiambia serikali, jamani, mlave na yule yenye kura hizi, na yale ambayo ni maombi yenu, ni mahitaji yetu, tutasikilizwa kwa heshima, kwa sababu na sisi tutakuwa tumemchagua Mheshimiwa Magufuli, Mheshimiwa Kigahe, Mheshimiwa Nyeo kwa heshima. Kwa hiyo jamani, mgeukie mwenzako mwambie kaokobita, kaokobita, CCM oye! Naomba niwape salamu za upendo kutoka kwa wana Mafinga mjini. Na sisi watu tunasema Mafinga ikinoga, Mufindi imenoga, Iringa imenoga. Mungu awabariki sana. Tuendelee kuombea kampeni zetu ziwe za utulivu, na viongozi wetu na wagombea wetu wawe na afya njema. Mungu awalinde.
Mimi nianze kwa kujitambulisha, naitwa David Kihenzile, ni mgombea upande wa Mufindi Kaskazini. Kusini, oh, umeliko. Lakini ukitazama kaskazini na kusini letu ni moja. Sisi watatu, mimi, Kigahe na kaka yetu Chumi, yeye ni kaka yetu, ndiye anayetuongoza. Tumekubaliana kwenda kufanya jambo kwa ajili ya Mufindi. Ombi letu ni moja tu kwenu, moja tu, na wenzetu wa kusini juzi waishajibu. Tunaombeni mtuletee Kigahe, lakini msituletee Kigahe akiwa na kura zenye mashaka. Tuleteeni Kigahe akiwa na kura za heshima 100%, kwa sababu Kigahe ana uwezo, ana akili, ni mbunifu, ana mikakati, ana ajenda na zaidi ana utayari. Ni ninyi tu ndugu zangu sasa kumpeni baraka. Tarehe 28 ikifika, tunawaombeni ndugu zetu, chagueni kaka yangu Kigahe awe mbunge wetu hapa. Na kwa kuwa tumezungumza hivi na mkutano huu ni wa kwake, ninaomba wanaosema wataenda kumchagua kwa 100% onyeshe mikono hapa. Kigahe oye! Kaka yangu nafikiri ameona imani kubwa ya watu walionayo kwake. Ni deni ambalo anapaswa kwenda kulilipa. Mwisho, pokeeni salamu kutoka Mufindi Kusini kwa wanachama wenzetu, wanawasalimu sana, asanteni sana.
Nilikuwa mgombea pale jimbo la Mafinga mji, lakini nimekuja kuambatana na nyinyi kwa sababu kuu moja. Kwanza nimefanya tathmini ya wagombea wetu wote, nikajua kwamba Mungu katushushia neema katika majina yao wote katika wilaya hii ya Mufindi. Lakini vile vile rais wetu jembe imara Dr. John Pombe Magufuli anaitwa John, lakini katika maandiko ya Mungu John kwa tafsiri yake ni Yohana Mbatizaji. Kwa hiyo Yohana Mbatizaji ameshatubatiza Watanzania wote. Kwa hiyo kama ametubatiza Watanzania wote, ina maana ni nani atakayepingana na hilo la kumpa kura huyu Yohana Mbatizaji? Lakini akaja mahali hapa tulipo tunapoomba kura za kaka yetu Kigahe, ambaye nilijaribu kufuatilia maana ya Kigahe nikagundua kwamba Kigahe ni kufikiri kabla ya kutenda. Kwa hiyo katika kufikiri kabla ya kutenda nikaona kwamba Mwenyezi Mungu aliyembatiza Yohana Mbatizaji John Pombe Magufuli ndio huyo huyo ambaye alimwezesha huyu Kigahe aweze kuwa mbunge wa jimbo hili kwa kufikiri kwamba huyu ndiye atakayeweza kutenda. Lakini wakati huo huo jimbo la Mafinga mji ninapotoka kuna kakaangu Cosato David Chumi. Tayari pale kuna jina David ambalo ni jina la kishujaa lilimshinda Goliath, lakini Chumi kuanzia leo hii Chumi pale mwishoni tutakuwa tunaweka A, kwa hiyo itakuwa ni chuma. Wakati huo huo Mufindi Kusini kwa kaka yetu David Kianzile, mnaona jina la David tena lilivyo na upako. Kwa hiyo na huyu alipambana na magoliati wengi lakini akaweza kushinda. Kwa hiyo atakuwa na mshindi katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na mimi pekee ninayeomba kura, ndugu zangu wapendwa, kama mnavyojua nilikuwa mgombea pekee wa kike jimbo la Mafinga mji, ninaitwa Tuladega. Tuladega maana yake tutashangaa. Kama mnavyoshangaa sasa hivi, ndivyo hivyo hivyo mtakavyoshangaa utendaji wa serikali ya Mapinduzi ya awamu ya 5 chini ya Dr. John Pombe Magufuli. Ndugu zangu, tusifanye makosa kabisa, tuchague chama tawala. Mkichagua vyama vingine hatutaweza kwenda sambamba na juhudi za Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi, tuchague chama imara, chama mama ambacho ndio msingi wetu sisi wa Tanzania. CCM oye! Naomba na hizo dakika nusu nimepewa kwa ajili chache niimbe kidogo wimbo wa Kigahe. Hapana. Wa Kigahe, huo ni wimbo wangu pia wa Magufuli, lakini naomba wimbo Kigahe.
Sogea mbele kidogo.
CCM